Ruto kwamba ameiba kila kitu, kampuni zetu zote, kutoka kwa askari kwenda kwa Safaricom, kwenda kwa Kenya Ports Authority, KPA. Party leader wetu alitueleza jana jinsi vile ameiba mambo hayo. Mimi najua viongozi wetu wa United Opposition watapeana mwelekeo dhabiti jinsi vile tunaenda kuhakikisha kwamba tumeprotect the state assets ambazo zimeibwa na huyu Kasongo. To address one serious issue. Apart from hiyo ya kuiba, kuna jambo linaendelea Kenya yetu ambaye tusipotazama vizuri hata sisi wenyewe hatutafika. We have the strategic state assassinations that are going on in this country. And I want to mention here today ya kwamba hatuwezi kuwa nchi ambayo viongozi wale ambao wanatishia uongozi wa regime hii wanauliwa na wote wanaambiwa kwamba wanazikwa within 72 hours. Haiwezi kuwa. Mheshimiwa Kalonzo, wakati mkubwa wa majeshi aliuawa Kenya hii, niliona ulikuwa mstari wa mbele kuitisha ripoti yake. Mpaka leo hii walifunikia hiyo maneno. President, we will not allow you to move on kama huja account vifo za viongozi wetu, because hata sisi ndio tunaenda kuwa next. Kwanza wewe Methu. Mimi nime